E bana, mpenzi mtazamaji wa Masawi Media, tuko banda la mpira leo, tunaangalia mechi ya Niger na Tanzania. Kama hivyo Tanzania dakika sio nyingi wameshalizwa goli moja, au sio bana eh? Wameshapigwa goli moja, lakini kesho kuna mtanange wa SIMBA DAY. Hapa mbele yako unaowaona ni wadau na mashabiki wa soka kutoka Yanga, lakini pia wengine wapo upande wa Simba, lakini nguli kabisa ni jamaa aliyoshika mic, huyu ndio nguli kabisa wa Simba. Nataka nimuulize kuhusiana na mechi ya kesho, anaionaje? Je, Simba wanaweza kurudisha wakarudisha mtanange jinsi ilivyo, wakarudisha heshima kulingana na kwamba kesho ni siku yenu ya mechi? Swali liko hapo la kwanza, lakini wamejipangaje na siku ya kesho? Kwa hiyo swali langu la kwanza kwamba mmejipangaje na siku ya kesho kulingana na mtanange wa Simba? Hebu ongea watu wakusikie.
Sisi bwana, SIMBA DAY au siku ya Simba, sisi hajua kuchafuliwa. Na sisi haya matukio tunavyotengeneza au tunavyoandaa, sisi ndo waandaaji wenyewe. Wapo wanayejaribu kuiga, lakini sisi ndo wenye sherehe zetu. Tunakuahidi siku ya kesho utakaa kwenye banda hili ambalo tupo, utashuhudia matokeo mazuri na Simba ikitaradadi. Tuna Simba mpya, Simba yenye maajabu makubwa. Endelea kuwa na subira, utaona vingi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kesho ushindi utakuwepo ama Simba tena mtaenda kutuaibisha kulingana na kwamba kesho ni siku yenu? Na je, timu yenu imejipanga vipi kulingana na mtanange wa kesho?
Sisi hajua kuaibisha taifa kwanza. Sisi huwa mara nyingi katika sherehe zetu hajua kuchafuliwa. Sasa kama unataka tuwazungumzie ambao wamezoea kuchafua, sawa, lakini sisi kwenye sherehe zetu hatujawahi kuchafua.
Unaweza ukawazungumzia ni akina nani wanachafuaga?
Ah, wanachafuaga sasa. Sasa hapo sasa tukataka tuwazungumzie hao ambao wanachafuaga. Kuna rekodi kidogo nataka nikurudishe nyuma.
Twende
ili unielewe vizuri. Kwamba ule upande wa pili ambao wenye kijani na njano wao huwa sherehe zao ndo zinakuaga na wadudu.
ndio ndio Ndio.
Lakini sisi kwetu kama mwana Msimbazi, sisi huwa ni dele, tuko vizuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujifananisha na wao. Ndio maana tumekuambia kesho tarajia kuona vitu vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Yanga ndio wanaowaibishaga hasa kwenye
sana, sio kidogo, hawako, yani hawawezi kujipanga.
Lakini kumbuka Yanga wameshawapiga zaidi ya mara tatu nne hivi.
sisi kufungwa Kufungwa na Yanga sio tatizo kaka. Wala lisikutishe hilo tukio. Lakini sisi tunatazama nini tunafanya. Je, ushachunguza kwanza Afrika tuko nafasi ya ngapi?
Sawa.
Au unatazama si kufungwa tu?
Lakini sasa kama nyewe Afrika mko nafasi ya ngapi? Tunaangalia pia hata kama mko nafasi ya ngapi, tunaangalia kama mko nafasi hata ya tano ya sita. Lakini kwa nini Yanga wawafunge?
Kutufunga sisi Yanga si kwamba sisi tukapoteza ule ubora wetu. Si tuna focus kwa ajili ya mbele zaidi.
Sasa ubora wenu unakuwa wapi wakati mnafungwa na Yanga?
Sasa kama shindana na Al Ahly, sasa unashindana na Yanga? Sisi kama tunashindana na Al Ahly kaka, tunataka tufeshe na Yanga? Sisi tunataka, tuna akili yetu tunawaza Al Ahly akija, TP Mazembe, umeona watu ambao wenye makombe ya Afrika wakija kwetu sisi tufanye nini? Tunazungumzia Yanga tena.
Kwa hiyo Yanga ni kwamba huwa mnafanya kusudi, mnawaachiaga.
Si tuko ndani, umeambiwa ligi yetu kivetu vetu. Sasa sisi tunaishi kwenye ile kivetu vetu.
Okay. Bana, mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia anakuambia wao wanaishi kivyao vyao.
kwenye kivetu vetu,
Kuna mwana Yanga pale, mama nguli, na yeye pengine ana la kusema pale. Bi mkubwa, hayo maneno ni kweli kwamba wao bila Yanga, yani hiyo inakuwaje? Yani wewe unaizungumziaje hiyo?
Mimi kwanza nisiwe muongeaji sana. Sisi ni watu ambao tunaonyesha vitendo. Sisi sio watu wa kamdomo. Sisi ni kazi tu.
Nyinyi sio wa kamdomo, ni kazi.
Sisi Hatuna kale kamdomo kama ka ndugu zetu hapo.
Ndio.
Huyo ndugu yangu aliotoka huyo, tusubiri matokeo ya kesho hiyo SIMBA DAY yao. Lakini pia hatuna majigambo zaidi. Ni vitendo vinaonekana.
Hakuna majigambo.
Kama anakataa tulishawafunga mfululizo mara ngapi? Na je, tumeongoza kuchukua ubingwa mara ngapi?
Ndio.
Ni vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Licha ya kupepesa, hatuna ya kuongea zaidi. Tunasubiri shughuli yenyewe.
Hebu mpatie maiki azungumze bana. Ndugu yangu, umesikia mama anazungumzaje?
Mimi nimemsikia, lakini ubingwa sio shida.
Sio shida.
Akishachukua huwa anaendaga wapi?
Anaendaga wapi?
Nafasi yake inajulikana. Hatua ya awali, rudi nyumbani, cheza na KMC.
Ndio.
Basi ndio nafasi zake.
Ndio.
Kwa sisi hatujivunie kuchukua ubingwa, si tukapata hofu.
Ndio.
Sisi tuna rekodi zetu na tuna mambo yetu makubwa ambayo tunafanya kwenye nchi hii.
Lakini tarehe 16 pia kuna mnakutana.
Ndio maana tumekuambia sisi hatuna ngoma.
watani wa Jadi.
Hatuna ngoma sisi za kukaanga. Tumekwambia tuna Simba mpya ambayo wewe sasa tarajia kuona makubwa. Kwa sababu kwanza sisi tunamiliki wachezaji vijana.
Ndio.
Hiyo lazima ulitambue.
Sawa kabisa.
Sisi tunatumia vijana. Ukitaka ukiona mzee nyumbani umkuti ameondoka wapi na mfimbo yake, nenda Jangwani utamkuta.
Sawa sawa.
Na kitu chochote tunachoona sisi kwa tumesema tumekichoka kipo Jangwani.
Sawa kabisa.
Sisi tunachukua wachezaji ambao tunashindana na wenye ushindani na sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye kusema kutufunga kuchukua kombe, mimi mwenyewe nimechukua kombe miaka 4 mfululizo, kwamba ndio rekodi yangu ameivunja msimu huu.
Ndio.
Nishachukua kombe mfululizo.
miaka 4
Kwa hiyo sioni cha ajabu upande wake.
Ni marudio.
Ni marudio. Kila anachokifanya mimi ndo anafanya yeye. Hata hizi sherehe ambazo kesho naenda kushuhudia, mimi ndo nimezianza.
Wewe ndo umezianza.
Mimi ndo nimezianza kama Simba Sports Club.
Kwa hiyo kesho mnakutana na timu gani hasa?
Sisi kesho tuko na timu moja hivi kidogo kidogo kitokea Kenya hapo.
Kenya.
Lakini kibinafsi ni katimu kwa sababu siwezi kusema timu. Timu ziko 5 tu Afrika. Usio ukakaa chini ukasema oh kuna timu timu ziko tu Afrika.
tano
Iko ni katimu katokea
Kenya. Ni kama Ndondo Cup.
Kama tu sisi huko sometimes tunavyoamua kupasha na timu yetu ya Zoo FC. Ndio hivyo kama ndo kesho unavyoona tumeamua tupashe, tuna vijana kutoka Kenya, maisha mengine endelee.
Mpatie mic ndugu yetu pale.
Nataka nimuulize.
Muulize swali.
Kutana nayo kesho ni ipi? Kama wewe ni mshabiki wa Simba.
Nimemwambia katimu, mbona anafosi? Timu ziko 5, mbona anashindwa kuelewa? Mwambie mueleze vizuri. Kuna timu afu kuna vitimu. Mimi kesho nakutana na kitimu kutoka Kenya. Sishamwambia. Katimu kutoka
Kenya. Bana, mpenzi mtazamaji wa Masawi Media, niko na wadau kama hivi unavyoona soka inaendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba Tanzania au Taifa Stars wanatanguliwa goli moja. Tuiombee Tanzania ishinde, lakini mbele yako hapo tunaowaona ni washabiki, au sio bana, ambao wanazungumzia kuhusu habari ya soka. Bana, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata hizi habari. Bana, sina la ziada. Bye bye.